Wakenya wengi hupata ugonjwa wa figo lakini hawatambui kwa wakati unaofaa. Hii ni kutokana na ishara ambazo huchukua muda kujitokeza, na wakati zinapojitokeza, ugonjwa huo huwa umemwathiri sana mgonjwa. Kwa wakati mwingi, ugonjwa wa figo unapotambulika, ina maana kuwa figo za mgonjwa huyo huwa tayari zimeathirika na hazifanyi kazi kama inavyostahili. Kufikia hapo, mgonjwa hulazimika kupewa huduma ya kusafisha damu mara mbili au tatu kila wiki. Ili kuelewa vyema kile wanachopitia wagonjwa wa figo, tuliamua kutembelea hospitali ya kitaifa ya Kenyatta ambapo mradi wa kubadilisha figo wa Interlife ulikuwa ukiendelea. Tulikutana na Martin Muriuki mwenye umri wa miaka 27 siku moja kabla ya kufanyiwa upasuaji wa kubadilisha figo. Alikuwa na binamu wake George Wambugu Gichuhi mwenye umri wa miaka 24 na ambaye alijitolea kumpa figo yake. Muriuki ambaye ni baba ya mtoto mmoja alipatikana na ugonjwa wa figo mwaka jana mwezi wa 8 na amekuwa akipokea huduma ya kusafisha damu kwa muda wa miezi 14.
Nikakuwa nasikia vibaya, naumwa na kichwa, naumwa saa zingine nasikia yani symptoms za figo, lakini sisielewi. Hiyo siku moja nikasikia naumwa na tumbo. Hiyo siku naumwa na tumbo kufika kwa nyumba ndio nikaenda nikaitisha maji ya chumvi ya first aid hivi na nikalala. Sasa asubuhi yake ndio nikaamka kama naelekea kazini, nikalemewa, nikaanguka kwa bafu. Tokapo nikapelekwa hospitali, sikuwa najisikia, nikakaa kama siku 3 hivi ndio nikajisikia. Nikakuja ile hospitali nikakuwa nikarifariwa hapa Kenyatta. Ndio ikakuwa sasa hapa Kenyatta ndio nilijulikana niko na shida ya figo.
Kabla ya kupatikana na ugonjwa wa figo, Muriuki hakuwa na ufahamu wowote wa ugonjwa huo na ilimbidi ajifahamishe ili kuweza kujiangalia vyema. Kwa muda wote ambao amekuwa akipata huduma ya kusafisha damu, aliendelea kutafuta mtu atakayempa figo bila ya kufa moyo.
Ndugu yangu akajitolea, ndio saizi natarajia kufanya naye transplant, kwenda naye theater.
Alipokuwa amelazwa, nilikuwa nakuja namtembelea, namuona vile yako, na narudi tu kazini hivyo. Siku moja saa nikiwa tu shughuli zangu, nikasikia na I'm supposed mi tu it is a call. Yeah, lakini hakuna mtu hata mmoja tulikuwa tumeongea na yeye ati nipeane.
Muriuki ambaye alifanya kazi ya kuuza nyama kwa sasa hana kazi na maisha yake yamebadilika.
Biashara ilikuja ikaisha sababu ya tatizo ya pesa ya hospitali, ndio hospitali na dialysis pia, dialysis ni bei kali. Na pia chakula nao pia ikabadilika, sasa siwezi kula ile chakula ya kawaida. Inabidi sasa lazima chakula apike mara mbili, apike chakula yangu na apike chakula yao. Sasa hiyo gharama ya maisha ikatufanya turudi nyumbani, maisha mahali itakuwa rahisi.
Ugonjwa wa figo unajitokeza katika hatua tano. Nancy Wang'ombe, muuguzi katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta, anaeleza ishara zinazojitokeza katika hatua ya mwisho.
Utastukia pressure yako imeanza kwenda juu, blood pressure imeenda juu, hautoi mkojo. Kama sasa hautoi mkojo, basi hiyo maji yote imeaccumulate kwa mwili, umefura miguu, macho, saa zile asubuhi unaamuka imefail.
Wengi wanaopatikana na ugonjwa wa figo katika hatua za kwanza ni wale ambao huenda kufanyiwa uchunguzi kutokana na matatizo mengine ya kiafya. Hii ina maana kuwa wengi hupatikana na ugonjwa wa figo ikiwa tayari katika hatua ya mwisho.
Siku hizi ni sudden, mtu hajakuwa akijua ati figo zake hazifanyi, labda na faint, labda siku moja anaambiwa kuna pressure kubwa, kukuja kuangaliwa sasa, wakiinvestigate pressure inatoka wapi, wanastukia ni figo zilifail.
Siku ya pili tuliweza kuandamana na Muriuki na Wambugu hadi katika chumba cha upasuaji. Upasuaji ulichukua zaidi ya saa 3. Profesa Mungai Ngugi ambaye ni mkurugenzi wa taasisi ya figo Afrika Mashariki katika chuo kikuu cha Nairobi na ambaye alifanya upasuaji huo, amesema kuwa ugonjwa wa figo ni ugonjwa unaoathiri watu wengi humu nchini.
We expect that you would have for every 10,000 people, you would have 10 people. So if you divide our 40 million people, you might have maybe 4,000 Per year, but the estimate is probably even higher. We have a lot of kidney disease and the disease is increasing.
Sababu kuu ya magonjwa ya figo humu nchini ni shinikizo la damu na ugonjwa wa kisukari.
Preventing is going to be better than having a transplant. The patient who has had a transplant still has kidney failure, only that he has a kidney from somebody else. So this is not a normal person. We would want people to avoid situations where they will get into kidney failure.
Kulingana na Profesa Mungai, baada ya kufanyiwa upasuaji wa kubadilisha figo, mgonjwa hahitaji tena huduma ya kusafisha damu, lakini anafaa kumeza dawa za kuzuia mwili wake kuukataa figo mpya siku zote za maisha yake. Profesa ana wasia huu kwa Wakenya.
People who get sore throats should have their sore throats, because that's one of the causes of glomerulonephritis. Treated early, and also people should have regular medical checkups. Check their urine to make sure that that does not end up with kidney disease. Patients with diabetes should be treated, and people should also not, there are drugs that can cause kidney failure. For instance, drugs that are used for pain, the painkillers, most of the painkillers that we use can cause kidney failure.
Wagonjwa wengi wa figo ambao figo zao hazifanyi kazi kabisa, aidha hawawezi kupata huduma ya kusafishwa damu au hawana uwezo wa kulipia kliniki chache zilizopo kutokana na gharama ya juu ya matibabu hayo. Upasuaji huu wa kutoa figo kutoka kwa Wambugu hadi kwa Muriuki ulichukua muda wa masaa kadhaa. Kwa wawili hawa ni jambo ambalo litaendeleza umoja wao na mwanzo wa maisha bora kwa Muriuki. Nikiripotia Ebru Africa nikiwa katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta, naitwa Nuru AbdulAziz.